Shushwa. Acha Yesu akupandishe. Na huwezi panda ngazi ukitoka juu, unapanda ngazi ukitoka chini. Sasa kama wewe ni kiongozi, lazima uanzie chini kutunza wale wa chini. Sasa ukipewa wale wakubwa wa juu yako utawatunza vizuri. Haleluya. Wale ala. Penye huko baba na mama wamekuzaa ni sawa. Tabia mama ni ipi? Na tabia baba ni ipi? Na wewe tabia yako ni ipi? Kwa hao watu wawili una tabia ya nani? Hayarudishi kwa hiyo tabia sasa, leta kwa wokovu, weka kwa radili ya wokovu. Inakubalika? Haiwezi, haikubaliki. Kwa nini? Baba alikuwa muuaji, mama akawa mchawi na wamenizaa, na mimi nataka kuokoka, nifanye nini? Nirudi kwa hiyo damu sasa, nishughulikie damu ya watu wawili. Sijajiweka mimi, nataka kushughulikia hii damu ya watu wawili, ingawa ni mdogo wao, lakini itabidi nishughulikie hii damu sasa, ndio inilete kwangu hii damu yangu sasa, sababu hii damu ndio imezaa mimi, na siwezi danganya watu na hubiri, na mimi mama ni mchawi, baba aliua watu. Hiyo kuhubiri ni kutakuwa hatari, kutasumbua sana. Wakati unyala kunyola mulwatsi unuri ali abundu, lakini kanisa lisinjira hata. Alisinjirita. Na unyole mulwatsi unuri ali abundu, lakini masangi bitsa mukanisa omo. Abitse muta. Alijitakia tu kutaka kusimama kama kiongozi, lakini kibali cha Roho hakiko ndani yake. Kwa nini hakiko ndani yake? Damu ya baba na mama imubanzanga, inamdai. Unaona? Haleluya. Sasa wewe ni kama msichana ukioleka pahali, inabidi utokange nje saa 5 ya usiku ama saa 6. Uende urukaruke kwa mlango kwanza, unaambia bwanako tumbo inanisokota sana. Tulia tu dakika 10. Kumbe unaenda kufanya warm up. Ndio mwili urudi vizuri, ndio urudi kulala. Sababu gani? Damu ya babako iko ndani yako na hujatubu. Na umepata bwana amekuoa. Na bwana damu yake si ya uchawi. Utasumbuana sana. Na huwezi zaa mtoto kwa mchawi na utoroke kwamba unatoroka uchawi. Tayari wakati ulikaa pale, ukakula pale, ukazaa pale mtoto, damu ya hawa wachawi imeingia ndani yako. Nakachira babolanga, khulola mapi wirushita. Mapi kaliho ikhalolombe. Sasa wewe umeokoka na umeolekwa boma la uchawi, fanya bidii wahubirie watubu. Uno nonyoli munalo kwa muliango buto. Waruli lwanyi ghafla. Khumurumula musayi kurule ta. Lakini mumuliza tsirobosha abimbe, musayi kukharula ta. Murumulitsa tsimunira. Lura matsa musayi okurule kuronyetsa pa, musayi okwitsi mwibe. Khandi bola rola ruma tsa khwira. Kho musayi ino sinonyola mulochi nakholokanga, ulatsa nirobosha murumule, murumule, murumule. Khali ifukosi murumule khumatakho. Makhali matakho kabi munamanya murezi ta. Lakini musayi kukharula ta. Hapo umefaulu. Mwenza muri mwenye mwenye ureko unjibele. Tandika yeye kabisa kwa matako. Lakini damu isitoke. Damu ikitoka, hiyo damu tayari iko ndani yako, itaingia ndani yako. Umurulizi shisali. Shitumi shitsa khwibe. Ukule ng'ombe yenya khukwanya, ubukule malasero weshe mutsinziko. Utsie usone. Lwaye uraza malasero kaye kholibi. No musayi. Hata hiyo wapiganisha wa ng'ombe wanajua hiyo story. Wakiona hiyo ng'ombe, wenyewe tuwashinde. Wanaenda kutafuta damu. Wanashika yao hiyo, wanapaka kabisa kwa mapembe mapembe hapo, kwa kichwa hapo. Wakati naenda kuunganisha hiyo, kisikia hiyo damu inanuka, inatoroka. Amen. Ya nani? Boniface. Una hiyo habari kweli? Ushalisikia?
Ninayo.
Iko hivi.
Yeah.
Sasa unyala khunyola khang'ombe khatititi kuchili shikali, khang'ombe khirukha nyuma. Si ati imeishinda, ni hiyo hiyo damu inafanya kazi. Sasa ile damu inayofanya kazi kwa yule mchawi, usipochunga pia inasaidia ndani yako. Itakunukia na utakuwa sasa uko mchawi.
Mwami Yesu yitsomibwe.
Amina.
Maka mtumishi abola yako ni katoto, shikali kubeyi ta. Abolanga musayi norumula mundu musayi akula khukhamba ni katoto. Khali mundu nasibanga muyeka. Mushere nasibanga muyeka, nabele nali numusigo yenya umutushe. Nakhubolera mukhana, ndukhakho musigo kwanje oku.
Ali khumutushi masaji akavetsa khukhureva khandi kakhuvukhamo.
Bandu bamuherizanga. Bandu bamuherizanga. Mwenza bulayi mundu sio mweka akhobola khumutushe musiko ta. Alakhwanza mweka. Olacha khusia mweka ni bichora khuno mweka ta. Khungoro no pe mundu ta obora Nyasaye akhwere khumanyanga yasi wa mweka. Musiko mutukha ta. Ombora mbola kwanje ni mulwale. Komborere khusia mweka. Ufunuo 22 verse 14. Tukutii. Tumeongelea hapa. Tena nimekaa muda mrefu nikiongea na unanirekodi, nimesema nitumie mic. Hizi mic zenu zinanipa mahoma homa na yangu ni sahau. Nimepata Ufunuo 22 verse 14. Sasa yaani hakuna Biblia hapa. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hebu inua Biblia yako juu. Bashere jingizi pa bitingo. Kama huna Biblia na wewe ni mgeni huko nini? Wewe ni wa zamani, simama huko. Niliongea hapa mkafikiri naleta mzaha. Hamkujua leo nitauliza. Nitatuma mtu kuangalia huko, utatengeneza maneno kuwa mabaya. Simama kama una Biblia. Kando na mgeni. Haya, inua juu. Wewe, bao ya nyumba mtu namba tu kutoka dirisha, Biblia iko wapi? Lazima uinue juu na wewe usikii. Watoto wa Biblia ndio mmependa kutembea nao sana. Sawa, haya. Naye kwa ibada. Mimi si mganga. Zaidi si najua ataniambia macho imeenda. Na alionaje akija hapa. Lakini haiwezi soma Biblia. Ni sawa. Next time kumbuka. Soma Ufunuo 22 verse 14. Nasemaje?
Heri wazifuao nguo zake,
Heri wanaozifua nguo zao
wawe na amri kuendea huo mti wa uzima
wawe na amri ya kuendea ule mti mtakatifu.
na kuingia mjini kwa milango yake.
Amen. Heri wanaovua nguo zao kwa ajili ya kuendea mti mtakatifu, mti wa matunda. Mti ni Yesu Kristo. Kuvua nguo ni dhambi. Heri wanaotubu wakiingia kwa kanisa la Mungu. Heri wanaotubu wanaomwendea Mungu. Sasa kutubu kunakuja na kutii. Kuna kaheshima ndani yako kawe ndani kwamba naenda kwa hekalu ya Mungu na mimi ni mwenye dhambi. Unatubu, unavua. Alafu ukiingia sasa unakubaliwa we ni msafi, umetubu. Kuna watu wengine wakiingia kwa kanisa la Mungu, hata vile wameingia ndio vile watatoka. Hakuna chochote kimefanyika kwake. Hata kuzungumza tu nisamee ndani yake hamna. Hilo kanisa linakuanga limekufa. Halina uhai wa roho. Na wale ambao wana uhai wa roho wanajali sana mambo ya Roho Mtakatifu. Lazima wawe wa kutii, lazima wawe wanyenyekevu, lazima wawe watu wa kusema Yesu nisamee, Yesu nitakaze. Na huwezi sema hivyo kama umepanua macho zako kubwa, mafull light. Mpaka uwe na kunyenyekea kwa moyo wako, kwa roho yako. Yesu tu. Sasa kuna kiburi ingine inatupanda wakati hata saa zingine umepatiwa na roho, umejazwa na Roho Mtakatifu, kuna kakiburi kana kujanga ndani yako, unaonekana tu wewe unamjua Mungu, wewe unamjua Roho. Wakati mwingine Roho anatoka ndani yako unabaki bure. Watu wanafikiria kuna roho, kumbe roho alitoka kwako kitambo. Kwa nini? Kwa sababu ulijiinua na kuingia kimwili. Heri wanaovua mavazi yao wakiendea yule mti, ule mti wa uzima, Yesu Kristo, Mungu. Heri wale ambao wanatubu. Msikubali kupata shida ndio mnatafuta Yesu, hapana. Ukitubu uendelee kutubu hivyo mpaka siku Yesu atarudi. Ninajua utaniambia mtumishi, si mtu anakonjakaga ni anaenda daktari. Hiyo ni ukweli. Lazima upate malaria ndio utafute dawa, utafute daktari. Hiyo ni ukweli.
Yesu naye ako tofauti. Sababu wewe uko kwa sababu ya Yesu. Sasa huyu Yesu ni lazima uwe unamkumbuka kila kuchako kwa maisha yako, kwa uhai wako, kwa uzima wako, kwa kutaka kwako. Anakujali. Daktari unaweza enda kwa daktari yeyote. Hata unaweza enda kwa daktari yeyote ukiwa hata wewe ni mganga unaenda kwa daktari. Lakini kwa Yesu mpaka lazima uvue nguo zako, utubu dhambi zako, ndio muendee huyu Yesu. Amen. Sasa watu wengine mpaka hata hadi wale hawajui kutubu. Na mtu mwingine akiona mwingine anatubu, anaanza kumwangalia. Yaani ni kama ameshtuka. Sasa kuna system nyingi hata iko kwa Biblia ndio. Kuna wale wanatwanga mguu chini wakitonganisha mikono yao. Inakubalika iko. Lakini wakati unatubu ukipiga mguu wako chini, kuna faida gani? Kuna kafaida? Unapata kafaida ama wewe unachukua tu system kwa sababu watu wanaenda kupiga kwanga miguu chini? Najua wakati mwingine nilikuwa nashangaa sana kwa wapendwa wetu wa kanisa hili lingine. Yeye anaomba tu na anaangalia hivi. Ai Maria moyo mno moyo kwanje kwanje toto be enzini kurebo be papa da henza tatsemoni isiakalibira henzi mutu kokubira uhenzi ng'ombe ya matuma ng'ombe za matuma umbere zembaba zianje boli ng'ombe za matuma ndeshera zembi zianje. Sasa nashindwa. Lakini ilikuwa system yao. Lakini nowadays ni kama wameanza kubadilika, wamebadilika sana. Chenye kinangojea tu roho irudi ndani yao. Irudi na ilikuweko ikatoka. Sasa heri, sasa chenye kinangojea roho iwarudie sasa. Waanze kuongea kwa ndimi. Siku ile Catholic wataanza kuongea kwa ndimi, hata mimi nitabadilisha kanisa na niingie huko. Ndimi. Na unajua Catholic ndio walikuwa watu wa kwanza kupokea the Holy Spirit. Hallelujah. Sasa heri wanaovua nguo zao kwa ajili ya kuendea ule mji. Mji mtakatifu, mji wa matunda, mji wa asali. Amen. Nutsiri khusokoni wenya machungwa. Unyole machungwa kaoma nyeshe malai, lakini kosi kakunda. Umala ukula. Eh? Ukalukhaza nobulu, lakini wenye lichungwa. Sasa huyu Yesu wetu khuli nobulu. Na nikhwenya khumutsira lazima tuvue mavazi yetu ndio tumuendee. Lazima tutubu ndio tumuendee. Tukimwendea atatujibu maombi yetu. Tutapona. Wa shida itaisha, wa mapepo itaenda, wakasi watapata, wakuzaa watazaa, waliotekwa miteko Yesu atatekua. Kwa nini tumeenda kwake kama tu watakatifu? Shonyala kutsetsa khu Yesu mbore, eh? Ukhonye bana banje bakona tsindolo ta. Nibuko ni nunga inzaka. Uko ni mubuhei. Yesu kwa neema labda, kwa neema labda. Lakini tubu kwanza. Biblia inasema sisi wote tumepotea njia. Sisi wote si watakatifu. Lakini kila wakati tuwe tunamwendea. Kila dakika unawaza mabaya. Bora Yesu mbere tsimbabasi. Yesu samehe. Amen. Watu wale wanapenda kuzungumza Yesu samehe na wameoleka wako kwa ndoa. Ni wale wale pia wanaheshima kwa mabwana zao. Anyalakala kubora musaza waye nzetsa muchera, nzetsa muluchina, nzetsa mmalika. Mtu aina hiyo ana ukumbusho wa roho, ana ukumbusho wa neno la Mungu. Lakini mundu rulazo vup. Hata kwa Mungu hakuna siku anaomba. Na akiomba ni Jumapili, akishamaliza Jumapili akirudi siku zote, akiamka haombi, akilala haombi, akipika chakula kula haombi. Lakini wakienda usuti wataomba. Ruto akiwaita wanataka huyo pesa, atasema tufunge macho tuombe, ataomba. Lakini yeye binafsi hawezi omba. Huwezi kuwa umelinda wokovu wako, huwezi kuwa unatii. Haleluya. Warumi 6:16. Romans 6 verse 16, siende 17.
Mbere khwabundu mukanisa indi bana bandi balomoloma bindu byokhuka, ingawa nilimwambia aende akuja aombe msamaha huko. Siwezi kanyaga msoli na sitakanyaga hata Jumapili ya tarehe 7 sikanyagi. Nikamwangalia, hii matamshi si ni ya wazazi wake? Kuna possibility, kuna uwezekano haya maneno ni ya wazazi wake. Sasa imeenda kwa mtoto. Niambie what next? What next? Wewe ni baba yangu, lakini hakuna siku nitakuita baba yangu, na hutaniona hata nikikujia. Mtoto anasema hivyo. Niko vizuri? Inashika vizuri? Najua nimefunga makosa, lakini wacha tuendelee, hatuna time, tutengeneze wakati mwingine. Ibuli tata wanje, lakini khulanga khu tata ta, khali nisondo khwibuli ta. Ibi mwibuli unyala khuwulira uri? Kama ni mtoto wako wewe, unafanyaje wewe? Hili neno bamanya babola ni muliro. Unyala khuba wachaka tsa bulayi, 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 khali wanyala khu baraka. Lakini unafika pahali unadharau kabisa ile baraka. Unadharau kwenye ulipata una baraka, unadharau kabisa. Unakochoa hata hapo, unatema pale mate, unakunya hata hapo. Lakini siku moja, kuli nende wale walienda kuchunga ng'ombe kwa forest, ndio msitu, wakatengeneza litiri. Alomba bulayi kabisa, shichira imbula muliro nuikamenze imbula muta. Lwimbula yali yakhatukha, para khukalukha muno ta. Wakaenda choo kwa hiyo litiri. Kesho wamerudi na mvua ikanyesha ya ajabu sana. Ikawa lazima sasa waende pale. Na wamekunia pale. Hiyo ilikuwa picha gani? Litiri liali khunishida ta. Khali cho batsia khunishida ta. Sasa babakhenya batsi bikame, khabatsire icho. Wewe angalia ilikuwa picha ya aina gani? Ndio wanasema usitukane wakunga kama bado ungali unazaa. Wagunga, Muluya, Muluswahili ni wagunga. Muluya ni Spanish. Nyinyi wamama wana shika shika tumbo zenu mkiwa wajawazito wanaitangaje Kiluhya? Mukunga. Hiyo ni Kiswahili ama Kiluhya? Nasi ni Kisungu tena, nasi ni hospitali. Sasa hii ni nyumbani. Ile unalalishwanga meza, wamama. Kunga ndio nauliza, mukunga ni Muluya nomba ni Luswahili? Muluya? Mukunga ni Muluya? Ni Mluswahili? Haya. Wewe si umezaa juzi. Huyu mtoto mdogo huyu ni wa nani? Ha? Wako? Ulienda kliniki ama ulikuwa unaendanga mgunga? Hujawahi enda mgunga? Nani ana mtoto mdogo huko nyuma? Aha. Ulikuwa unaenda wapi wako huyu? Aha. Mgunga, kliniki unalalishwa kwa kitanda ama huko unasaidiwa namna gani? Kliniki. Wakipima unalala kitanda, tumbo juu na mgunga, alafu ngoja, kliniki tumbo juu, alafu wanachukua mashini wanakuwekea na inasoma huko. Haya, na mkunga mikono. Wanajua tumbo ndio hii, miguu ndio hii. Sasa hawa watu wawili nani ana ujasiri sana? Wa mashini ama wa mkono? Lakini ukipata majibu ni yale yale ama inatofautiana? Inaendana tu. Sasa uzuri wa hospitali, ukizaa, shida ikiwekwa na kuhandle haraka. Na mkunga ukizaa na damu endelea kutoka, ndio sasa unaweza zirai kwa sababu uko ndani ndani huko. Sasa ukienda kwa mkunga usisahau kwenda kliniki.
Na kuzaa, waambie mkunga naenda kuzaa sasa. Na unaenda kliniki unasema nimekuja kuzaa sasa. Hapo uko safe. Kwa hivyo mkunga na kliniki wanaendana pamoja. Amen. Sasa kutubu na Yesu vinaendana pamoja. Kitaka kwa Yesu tubu. Sasa anza kuongea na yeye. Atakuletea majibu yenye unataka. Amen. Alakola majibu kwa laurina kawenyanga. Na wamama hawezi enda omba unataka Yesu akusaidie na wewe huna heshima na bwana yako kwa nyumba yenu. Tengeneza hiyo kwanza. Sasa enda kwa Bwana anaitwa Yesu. Bwana wako huyu mwanadamu huyu tengeneza naye kwanza. Sasa enda kwa Yesu. Mambo yako yatakuwa mazuri. Tumemaliza Warumi. Injili ya Yohana 8:31. Nowadays watu wamevuna mahindi, maharagwe, sasa kanisa watu hawatakuja. Sasa ikienda inapunguka inapunguka inapunguka, sasa unaanza watu wanajaa kanisa, wanajaa, wanajaa. Hata ukija usipokuja mapema unakosa kiti. Sasa watu hawana wasiwasi. Hawana haja na maombi sasa. John 8 verse 31.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Walioamini Yesu, Wayahudi, Yesu alizungumza nao. Alisema nini?
ninyi mkikaa katika neno langu,
Nyinyi mkikaa katika neno langu, nyinyi sasa ni wanafunzi wangu.
mmekuwa wanafunzi wangu kweli.
Kwa nini? Tumekaa ndani ya Yesu. Mwenye muli baandishi kuli ba Kristo baena musoidi faith. Na mwenye mbe mashahidi he khaikhali mwinzi ninzi nikhale munye. Maneno mafupi sana. Mwataka kuokoka he, mnamjua Yesu he, haya muamini. Sasa ukikaa ndani ya Yesu, Yesu anakufanya mwanafunzi wake. Anakutambua kama nani? Mwanafunzi wake. Bola nuikhala mu Yesu. Yesu nakhoyenza abola, mwechi wanje huyu, huyu ni mwanafunzi wangu. Huyu ni mwanafunzi wangu. Mimi ni mwalimu wake. Sasa mwanafunzi ameshindwa hesabu, akija kwa Yesu mwalimu wake atamuonyesha hiyo hesabu apate jibu. Kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu, umeokoka, umetambuliwa na Yesu, Yesu anasema ashakutambua wewe ni mwanafunzi wake. Na kama kuna magonjwa ya tumbo ambayo inakusumbua, ukija kumuuliza hii magonjwa ama haya magonjwa inanisumbua nifanye nini, atakuambia chenye utafanya magonjwa ipata kuondokea. Amen. Yesu, nimetembea kwa mabwana 19 sipati mtoto. Sasa nimekubali kuwa mwanafunzi wako ama mfuasi wako, nifanye nini? Kwanza nataka nilee mtoto. Anasema hayakuja, nataka kuishi ndani yako. Sasa ndani yako na kuna uchafu, toa kwanza. Ukishatoa alafu ukuje juu patakatifu pangu, ukae ndani yangu na mimi nikae ndani yako, utapata mtoto. Sasa ni maneno mepesi sana, maneno marahisi sana, lakini kwa watu wanadamu ni magumu. Mara kwa Yesu, mara kwa mganga, mara si wapi, mara si wapi, mpaka Yesu amechoka na wewe lunyuma, anasema a, sasa wewe enda, ukichoka utanitafuta baadaye. Hajawahi kataa. Hata wewe ni mchawi, hajasema wachawi siwataki ama walevi siwataki. Anasema tu mkikaa ndani yake, yeye huwa anamtambua mwanafunzi wake. Yesu ni deputy, Yesu ni principal. Chenye unataka kwake atakupea. Haleluya. Yale maneno ni magumu sana kwa Kristo. Mkristo akae ndani ya Yesu, Yesu akae ndani yake. Taka moja Jumapili, Yesu ametoka, Mkristo amerudi kuwa Mkristo. Haleluya. Yakobo ama James chapter 1 verse 25. Yakobo, waraka wa Yakobo.
Leo Douglas hana Biblia manini. Mmechoma James 1:25.
Lakini aliyeitazama sheria kamilifu
Aliyetazama sheria kikamilifu
iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu,
iliyo ya huru na kukaa humo, usikuwe wa kusikia na uwe wa kusahau,
bali mtendaji wa kazi,
lakini uwe wa mtendakazi,
huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
atakuwa heri katika kutenda kwake. Yaani noba no urali huba lihuliri, alafu utumikie lile neno. Usiwe kusikia kesho ulisahau lenye uliomba ulitaka, hautakuwa mtendakazi yule unakubalika mbele ya Mungu. Mungu anataka watendakazi wa kusikia na kufanya. Hapana bukuhulira samini bibalata. Uhuliri ulikhole. Tubu na tubu. Acha dhambi unawacha dhambi. Hapana tulisema tutubu ukawacha. Na sasa umekuja kwa Yesu na ulisahau kutubu. Yesu hataki watu wa aina hii. Ile ingine
Matendo ya Mitume 5:32.
32.
Na sisi tu mashahidi wa mambo haya
Sasa sisi wale ambao tunadumu ndani ya Yesu, anakaa ndani yetu na Yesu, na sisi tunakaa ndani ya Yesu, sisi ni mashahidi.
pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote.
Pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amempea uwezo,
Mungu amewapa wote wamtiio.
anawapa wote. Amewapea uwezo wote wanaomtii. Mungu amekupa uwezo kwa sababu unamtii. Una uwezo wa kuomba mapepo ikienda. Una uwezo wa kupiga magoti, kichwa inauma kinapona. Sababu Mungu amekupa uwezo sasa, amekutambua. Amen. Amekupa kifunguo. Ni nini? Tumbo. Tumbo, fungua. Tumbo imepona. Ni nini? Mapepo. Fungua. Mapepo inaenda. Umepewa uwezo. Hallelujah. Zaburi 51 verse 17. 51:17. Na wewe angalia Ezekiel 18:21. Una uwezo, una mamlaka, una nguvu. Sasa Mungu hataki ukubaliana na pepo likutawale. Hapana, ule uwezo amekupa, tumikia. Na uwezo ni maombi. Uwezo ni kukemea. Uwezo ni kufunga. Kuna nguvu Yesu amekupa. Kuna power Yesu amekupa. Ile power itumie kwa huyu Yesu kukuponya. Soma.
Tumishi, nasoma cha pili, Ezekiel 18:21.
Okay.
Kinasema ya kwamba lakini mtu mbaya akikairi na kuacha dhambi zake zote
Aliye mbaya akikairi na kuacha dhambi zake zote
alizozitenda na kushika amri zangu zote
alizozitenda na shika amri zake Mungu zote.
na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi hata kufa.
Amen. Kubali makosa yako, kubali kuyatubu, kubali kumwambia Yesu, hautakufa. Wakristo wengi wamekufa kiroho. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi zao, kwa sababu ya makosa yao. Sasa ukikubali kutubu na kuyakubali yote, utaishi hakika, hutakufa kiroho. Utakuwa na uzima wa milele kiroho. Amen. Nusala nuikanira shulaba wakhutsa muroho ta, ulaba mulamu muroho. Wakristo banyishi bakhutsa muroho, shibali balamu muroho ta. Nakajeresha batambua Yesu wakilikalita banenda ba Yesu kadhaa, manyasaye kadhaa. Soma Zaburi. Na wewe angalia Luka 13:2-3, 51:17.
Haifiki.
Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika,
Dhabihu za Mungu ni roho iliyofunjika, roho iliyotubu, roho iliyoacha dhambi,
moyo uliovunjika na kupondeka.
moyo ambao umefunjika alafu umepondeka.
Ee Mungu, utaudharau.
Sasa roho yako ipondeshe pondeshe, ikubalike mbele ya Mungu. Kuikanira kuikaniranga ndio njia moja ya kupondesha roho yako. Na sadaka inda ya Nyasaye yenyanga ni moyo kuikaniri. Oh, nakamonya Nathan, Yesu same, Yesu same, Yesu same. Nakabala kali walinusinzi ayota. Yesu same, yulini tata wanje. Yesu same, Yesu same. Mungu anapenda hizo roho zenye zinatubu, zenye zinakubali dhambi, zinatubu dhambi, zenye zinafunjika. Zile roho za aina hiyo haziwezi hasa kuua mtu. Si roho tena za wazi, si roho za wizi, si roho za kufanya usherati. Pondesha pondesha roho yako ikubalike mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu aipokee, aikubali. Yesu tomi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Soma hiyo.
Luka 13:2-3. Akawajibu akawaambia, Je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote,
Hawa watu mnafikiri Yesu anawaongelesha Wagalilaya hawa wenye mnaona, kwani walikuwa na dhambi sana kuliko watu wengine wote?
na hata wakapatwa na mambo hayo?
Yaliyowapata iliwapata kwa sababu walikuwa na dhambi.
Nawaambia sivyo, lakini msipotubu
Haikuwa hivyo. Wewe hata uko hapa umekuja siku ya leo, usipotubu dhambi zako uliofanya, uliozungumza,
ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
utaangamia tu vile Wagalilaya waliangamia. Wagalilaya ni watu walikuwa wamekaidi, hawakutaka kutubu, dhambi ikajaa kwao. Yesu akawafananishia kwamba hao unaoona si hawa tu, hata nyinyi msipotubu kama vile walikataa, nyinyi mtaangamia hata kwa makanisa yenye mnaenda. Enda kanisa na kubali kutubu. Unasumbuliwa kwa usingizi, enda kanisa na utubu. Boma lako msikizani na jirani, enda na utubu. Kama si hivyo utaangamizwa. Jirani atatafuta nawe na dawa, atakumaliza. Kwa nini? Wewe si wa kutubu. Huwezi tubu na wewe unairisi. Huwezi tubu na umechinja kuku, umeweka kichwa ya kuku kwa mlango. Utaangamia. Kutubu inamaanisha enda chibua hiyo kichwa, toa. Toa hiyo irisi, choma. Na ukuje kwa Yesu ukiwa mzima mzima. Mukilini mukilini. Yesu akusaidie. Amen. Wakorintho wa pili 7:10. Tunaweza funza na mahubiri ikuwe next Wednesday. Sasa ukimiss mafunzo hii, tunataka mahubiri, utamiss. Na mafunzo tunakubali, unaweza uliza swali. Bora usiulize swali la mzaha. Na ukiuliza swali mchungaji akwambia wewe enda nikuacha, wacha niende kutafutia jibu, si hata ameshindwa. Anataka akupe jibu hakika kuliko jibu fananisha. 7:10. Na wewe mwingine Matendo ya Mitume 17:30.
Wakorintho wa pili 7:10 inasema, maana husuni. Wakorintho wa pili 7:10.
Wakorintho wa pili 7:10.
Maana husuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletao wokovu lisilo na majuto, bali husuni ya dunia hufanya mauti.
Ulinenda kuikanena ile tunaita mzaha mzaha tu, unatubu tu kwa sababu. Lakini kuna ile kutubu, unazama kwa kutubu mpaka unajihisi wewe umetubu, unalia, makamasi inatoka, inakuletea uzima.
Lakini hii kutubu ingine ya kusasula sasula hii inakuletea mauti. Ni ya mzaha tu. Wakati mwingine mtu akiwa hapa na anatubu, watu wengine huwa wanashangaa. Ai, hii ni maombi ya aina gani? Hapana. Ile ni kutubu ya kumaanisha, si ya mzaha. Unatafuta uzima. Uzima wako ulikuwa umenyakuliwa na shetani. Sasa unaomba Mungu akurudishie. Na mwenye unaomba mpaka umulilie aone huzuni ambao uko nao, ndio asema hapana, nimesikia maombi yako, utapona. Noli mukanisa kantu khulenda lisala lya mzaha, lisala lyombaya utswa. Amina. Unakaa unaanza kuangalia macho. Hiyo ni mzaha unaleta kanisani. Unatakana uzame kwa kutubu. Umaanishe unatubu. Mpaka Mungu akuhurumie, akulolere tsimbabasi, akusamehe. Na kulinenda kuikanira kuikana kanisa kuza. Yani pastor alole. Lakini huku unamaanisha hiyo ni kutubu ya mzaha. Sasa inategemea kutubu kwako, Yesu anakuhurumia, ama kutubu kwako shetani anafurahia. Soma Matendo ya Mitume 17:30. Na wewe Douglas angalia tena Matendo 3:19.
Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni,
Mungu alijifanya hakuoni na dhambi zako, alijifanya haoni ujinga wako. Mungu alikaa kama haoni ujinga wako, eh?
bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali
Sasa Mungu anaagiza watu wote wenye tuko hapa kila mahali tufanye nini?
watubu.
Tutubu. Unaua tu mtu huko, kuna kitu inatendeka. Unaiba tu huko, siku za nyuma huko, Mungu wako tu. Lakini sasa mwenyewe amesema, ameagiza kila mtu popote atubu. Yaani sasa unaweza kuzungumza na unaweza kuzungumza kwa Mungu wako direct bila kupitia kiongozi ama father. Kiambazo ukuta ambao ulikuwa katikati mpaka kupitia kwa mtumishi fulani, ndio sasa maombi yaende kwa fulani, ndio dhambi samehewa, ilitolewa. Sasa ni wewe tu. Jana nilifanya usherati na vitina vingi, unaenda kwa magoti mwenyewe na Mungu wako. Si kama zamani upitie kwa kuhani, upitie kwa nabii, upitie kwa pastor, upitie kwa watumishi. Hapana. Sasa unaenda kwa Mungu direct vile unataka. Unazungumza na Mungu direct vile unataka. Mungu anakujibu direct vile anataka. Si eti lazima upitie kwangu. Ingawa pia nasikianga kuna wakati masiku fulani wengine wanaenda, mtu amekaa huku na wewe uko huku, unaenda kusema jana nimetongoza kwa msichana. Jana nilivuta bangi. Huyo sasa ndio unaambia huyo. Sasa hiyo ilitolewa. Sasa unaenda tu direct kwa Mungu. Shalangwa shireshero. Shireshero, utamu shireshero. Ndio utakulomoloma kumundu, sio Mungu. Sasa watu wakaamini mwanadamu kuliko kuamini Mungu. Sasa Mungu ametoa mwanadamu, ni Mungu mwenyewe tu. Unaenda kwake unamzungumzia direct. Amen. Sasa hatuna ugumu kutubu dhambi zako mwenyewe. Si lazima nikuje nisikize. Alafu ukampiga. Alafu ukaiba. Unaenda mwenyewe tu direct kwa Mwenyezi Mungu. Soma 3:19 Acts. Na wewe kijana angalia Acts 2:38.
Tubuni basi mrejee,
Sasa kutubu kwako kuna pahali unataka urejeshwe. After kutubu kuna pahali unarejeshwa.
ili dhambi zenu zifutwe,
Ukisharejeshwa, ukishatubu, dhambi zako zinafutwa, zinatolewa.
sipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Kuja wakati sasa wa kuenjoy Mungu, wa kuenjoy Yesu. Dhambi zimefutwa, makosa umeachiliwa. Sasa unamuenjoy nani? Yesu. Yesu naye anasema wewe unanienjoy, wacha nikuletee msaidizi anaitwa Roho Mtakatifu. Si Roho Mtakachafu, ni Roho Mtakatifu unaletewa after kutubu. Sasa kuzama kutubu si ajabu kupokea the Holy Spirit immediately.
Sio ajali, si makosa, na inatakana hivyo. Umepanguzwa, umepunguza dhambi zote. Sasa msaidizi anakuja akae ndani yako au mwalimu wako, so that ukitaka kukosea anakukumbusha, hapana, hili ni kosa, hapana, hili ni kosa, anakujulisha.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe
Petro naye anazungumza, nyinyi mnataka Roho Mtakatifu, mnataka Roho Mtakatifu, na mmetubu? Hapana, tubuni sasa.
kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
Na ukitubu, tubu kwa jina la Yesu Kristo. Usitubu kwa jina la shetani, tubu kwa jina la Yesu Kristo,
mpate ondoleo la dhambi,
ili upate ondoleo la dhambi.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Ukishatubu, kuna kipawa tumeahidiwa tutapokea. Khuli nende tsingulu tsa khulangililwango khubora khulanyola nikhwakhikanira. Nwakhikanira nitsitsa mwibe, nwakhikanira nitsitsa mwibe, khali nononde nitsitsa mwibe, khali Jumapili nitsitsa mwibe, khali butukhu nitsitsa mwibe, ulanyola. Shichira shi? Wewe ni msafi sasa mbele ya Mwenyezi Mungu. Amen. 2:38 ndio hiyo. Acts 2:38. Aya, Douglas, Luka 15:10. Na wewe kijana Yoeli 2:13. Luka 15 aya ndogo 10. Na wewe kijana Yoeli 2:13.
Luka 15:10. Nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu
Kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu
kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja.
kwa ajili ya huyo mmoja mwenye dhambi ambaye alitubu. Tunakuanga na furaha mbele ya malaika.
Amen.
Amen. Bado mtoto. Mmenitoa imani kabisa. Mtu mmoja akitubu, malaika mbinguni wanashangilia, wanafurahia. Mtu mmoja anahesabiwa watu 1,000 ambaye ametubu. Anahesabiwa kama watu 1,000 waliotubu. Sasa furaha inakuanga wapi? Mbinguni. Ati David ametubu, David ameacha dhambi, malaika wanaambia ndio. Yesu, David ameacha dhambi, ndio. Mungu, Yesu ameacha dhambi, ndio. Malaika wanashangilia wakiimba, haleluya David, karibu David, karibu kwa utakatifu. Wanashangilianga. Khukwikanira khwokhwo khandi ne furaha khu malaika alishina mwikulu. Amen. Soma hiyo ingine. Yoeli 2:13. Na wewe Douglas, Isaiah 55 verse 7.
Rarueni mioyo yenu,
Rarua moyo wako. Angalia, kurarua moyo hautatafuta nini ya virango elimu shoga. Hautatafuta shoga ujipasue kifua utafuta kamoyo urarue, hawamaanishi hivyo. Kurarua moyo ni inadurusha tu kuangalia dhambi ndani ya moyo wako usitoe. Endelea.
wala si mavazi yenu,
Usirarue mavazi kwa kifua chako.
mkamrudie Bwana
Ukishatubu unakwanga unamrudia Bwana.
Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema,
Yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema.
amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ugairi mabaya.
Anagairi mabaya, anakataa mabaya. Shali kunyasawe mbali kata. Shali nende hasira ta. Shali ukwikomba ta. Nekhale hataki mabaya. Amen. Leo ibada hey, imekuwa ngumu kama pesa za Ruto. Soma hiyo 55:7.
Na mtu mbaya na aache njia yake,
Na mtu mbaya akiwa hapa ndani kwa kutubu, ushamaliza kutubu, acha njia yenye ilikuwa inakufanya kuwa mbaya, achana naye. Kama una mtu unakaa na yeye anakuletea dhambi, kaa kitenge na yeye, mtenge, kaa kivyako. Kama una pastor anakuletea kelele na vitina kwa ushiriki, achana na huyo pastor. Akikuita mwambie sina time. Atakuambukiza dhambi ukose kuingia ufalme wa mbinguni.
Na mtu asiye haki aache mawazo yake
Na wewe mwenye hauna uhaki uache mawazo mabaya,
na amrudie Bwana, naye atamrehemu.
urudie Bwana na Bwana atakurehemu.
Na arejee kwa Mungu wetu,
Urejee kwa Mungu wako,
naye atamsamehe kabisa.
alakhuleshera makhuba koko kosi kabisa, shakumbuka ta. Bola khwikanira likanira likukalusha khu Nyasaye. Malizia Zaburi 34 verse 18, funja funja moyo. Na we Douglas maliza na Mambo Nyakati wa Pili 7 aya ndogo 14. Direct kwa maombi.
Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo
Nyasaye ule ali hambi abatongole mioyo chabo, bamali khumenekha mioyo chabo,
na waliopondeka roho huwaokoa.
batuya tuyi mioyo chabo, shili mioyo cha machina tawe, mioyo chenyama. Sasa Nyasaye ali hambi khubo. Malizia de nani Second Nyakati 7:14 inamalizia namna gani?
Ikiwa watu wangu
Niba bandu banje
walioitwa kwa jina langu
balangiri khulira lyanje nze Nyasaye
watajinyenyekesha
banyala khunyenyekea khuba banyenyekevu bari nende mukhusala
na kuomba na kunitafuta uso
nende khukhaba bweni bwanje nze Nyasaye
na kusiacha njia zao mbaya,
nende khulekha tsinjila tsyabo tsindamanu,
basi nitasikia toka mbinguni
nahulira nende khali mwikulu
na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
nende khubabera makosa kabo nende khubahunya shibala shyabo. Shisinjira khubirenje bibiri.
Amen.
David khoe lwimbo.